Haya, swali la kwanza tunataka kujua, baada ya kuachia ngoma yako ya Viva, umekuwa kimya sana kwenye mitandao ya kijamii kiasi kwamba watu wanauliza kila siku, na mtaa ambavyo unasema, kuna baadhi ya watu wanasema kwamba umepigwa mkwara na serikali, lakini wengine wanasema kwamba hauna simu ya smartphone, unatumia simu ya kitochi.
Unaanzia yo
Ni kauli ipi ambayo unaweza ukaisema mwenyewe?
bwana bwana, au hii hapa simu, hii hapa ninayo hii simu kila siku. Sasa hivi nina comments 1023. Kuna comments moja ya kutafutia hapa, kuna mtu amesema da, mwana ndo umepotea kiasi hicho, aka hashtag akaandika serikali kweli nuksi. Yani ni miongoni mwa mashabiki venye ambavyo wanasema. Mimi last release yangu ilikuwa ni Viva Roma Viva ambayo nilitoa 99 Septemba 9, tarehe 9 mwezi wa 9. Ndio nyimbo yangu ya mwisho ku release kwa mwaka jana 2015. Au lakini baadaye nikaja nika promise kwamba nitaachia nyimbo siku ya tarehe 25 Oktoba ambayo ilikuwa ni siku ya uchaguzi. Au later on ikawa ngumu kufanya hilo zoezi kwa sababu ambazo zilikuwa nje ya uongozi wetu, sababu ambazo zilikuwa nje ya uwezo wetu, nikimaanisha Roma pamoja na familia yangu mimi ambao ni Tongwe Records since day one, au ambazo hatukutaka pia hizo sababu kuzianika, au kwa sababu tu ambazo hatuwezi kufanya hivyo, kwamba kuna vitu vingine ni personal, kuna vitu vingine unaweza ukashare na mashabiki, kuna vitu vingine unaweza ukashare na media houses na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo tuliamua tu maisha mengine yaendelee. So baada ya hapo, au kuna kitu fulani, kuna lifestyle ambayo nilijaribu na niweze kuona kama ina work out ama vipi, au this mitandao ni sawa, is ya globalization au dunia kijiji na mifano mingine mingi ambayo tunaweza tukasema, lakini nimekuja kuona kwa sisi wa Tanzania inachukua muda wetu mwingi sana. Yani it's like maisha yetu yote tuko tunaweka katika mitandao, hasa hii app ya Instagram. Nimekuja ku research na kugundua kwamba yani Watanzania wabongo kila tunachokifanya tunataka tukionyeshe katika mitandao ya kijamii, hasa Instagram. Anapika mtu, anaamka mtu, anakula mtu, anafanya nini, au wakati mwingine inakuwa si nzuri, hasa kwa msanii ambaye vitu vyako mara nyingi inapendeza iwe privacy, au kwa sababu ya kuweka pia watu wawe na hamasa ya kutaka kukujua zaidi. Au tofauti na ile unampata mtoto, let's say tu unafanikiwa kupata mtoto, wewe celeb umepata mtoto leo, yule mtoto anaweza kaa biashara baada ya muda fulani, utakii kumuonyesha hivi hivi. Lakini mtu amepata mtoto leo, masaa 5 mbele kashamposti, kashamuonyesha, watu wameshamjua na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo kitu ambacho nijaribu kuweza kuona ni kwamba hivi mimi sinaweza nikaishi bila kuwepo kwenye Instagram, bila kuposti chochote. Basi nisijitoe, niendelee kuwepo kwa sababu kuna kazi yangu nitataka kuzitangaza baadaye, lakini kukaa tu kimya pasipo kuposti. Share kukaa na wenzangu akasema ni kitu ambacho hakiwezekani. Lakini mimi nimeacha kufanya hilo zoezi tarehe 24 mwezi wa 10, na leo tunavyoongea ni tarehe 16 mwezi wa kwanza, almost miezi kama miwili sijapost kitu chochote au katika akaunti yangu yote, iwe Facebook, iwe Twitter, iwe au Instagram, pamoja na nyingine zote ambazo ni, na nimeona ni kila kitu kinaenda sawa. Hapo katikati tulirelease ngoma mpya inaitwa Una Akili Wewe na Baghdad, inafanya vizuri na inaendelea kufanya vizuri kwa support tu ya watu wengine ambao wanatumia hiyo mitandao, lakini mimi sijajiingiza kabisa katika mitandao hiyo, na nimeona kwamba ni kitu ambacho kinawezekana kuishi bila hivyo.
Na huo kimya ambao umekaa kwa muda mrefu bila kupost chochote Instagram, unahisi kwamba imesaidia au imepunguza, yani imekusaidia kuongeza followers au imekusaidia kupunguza followers?
Nilikuwa nasikilizia utaulize imenisaidia kwenye nini. Inaweza isaidie kitu chochote kwa sababu Instagram it's just there tu. Sawa, tunaweza tukaitumia kibiashara kwa sababu tuna followers wengi na vitu vingine, hasa pia kutangaza kazi zetu. Imenisaidia mimi wakati naanza na wakati siku 5 kabla sijatoa nyimbo ya Viva nilikuwa nina 222 222K, yani 222K ambao ni almost 222,000. Wakati naanza kuipromote Viva a week before, mpaka naitoa Viva nilikuwa na approach mashabiki followers kama 300,000. Naondoka ile tarehe 24 na screenshot, nakuwa na screen tarehe mara ya mwisho kuposti, au nilikuwa nina followers kama 300,000 hivi, kama 300,000 labda na 2,000 hivi, 300,000 sina 2,000, 300,000 na 1,000, lakini mpaka sasa hivi ni followers wengi sana ambao wameongezeka, au kama 12,000 au 8,000, kuanzia 8,000 au 12,000. Ni mara chache sana kuingia ingia Instagram kuangalia. Kwa hiyo wameongezeka, na for the case of followers, followers lazima waongezeke kwa sababu sio kama nipo kimya kwenye mtandao wala sio Instagram. Sehemu nyingine nasikika, naendelea, nafanya shows kama kawaida au nafanya interviews kama kawaida, na kwenye interviews pia na mention kwamba napatikana katika mtandao huu na huu na huu. Kitu ambacho nimemiss ni kupost tu.
Wakati mwingine labda unapost kwa sababu sina kitu cha kupost au sioni kama hii hapa ni muhimu kwa sasa iende kwa mashabiki wangu. Though sometimes ina cost kwa sababu muziki ni biashara na kuna watu wengine watataka watangazie biashara zao, hasa wakitegemea mitandao hiyo, hasa Instagram. Kwa hiyo ni jaribio tu ambalo mpaka sasa na miezi 2 na anytime naweza nikarudi na nikaendelea na taratibu zile ambazo nilizianzisha toka awali.
Na sio kweli kwamba serikali labda ilikukataza kufanya hivyo au ilikuzuia labda kuposti kitu chochote?
Yaani serikali sidhani kama inaweza ikamzuia mtu kutumia mtandao wa Instagram. Yaani it's a minor case. Sababu huyo Roma ameanza kuiongelea serikali kabla hata Instagram haija introduce East Africa. Tanzania tuseme, unajua. Kwa hiyo mimi naona it's a minor case kwa kweli. Yaani kutokupost Instagram. Sababu sometimes naingia naona watu wamepost nini na like na comments, lakini mimi kama mimi nakuwa sijapost. Lakini miongoni mwa watu ambao wali comments pia watu walisema hivyo, serikali imemziba mdomo Roma na vitu kama hivyo. Sema kama unamfuatilia Roma wewe mwenyewe unajua miaka 6 7 iliyopita nishaambiwaga hivyo vitu. Serikali wanamziba mdomo Roma, lakini hapo Roma ndo kaimba Tanzania. Kesho nashangaa Roma kaimba Mr President. Sasa serikali inamziba mdomo vipi? Ukiongea hivyo Roma kaimba mathematics. Hujakaa vizuri mara 2030, mara vivyo. Kwa hiyo hamna kitu kama hicho. Serikali ina somehow sometimes ina support kile ambacho tunafanya, sometimes inazingua kwa sababu au wakati mwingine ukweli nao hautaki kupewa nafasi. Lakini kitu ambacho naweza nikasema ni kwamba nafurahi pale ninapoona ninachokiimba, ninachokipresent kwenye ile mass ambayo inanisikiliza kinafanyiwa kazi. Kwa hiyo ile nini tunahitaji feedback inakuwa positive kwamba Roma aliwahi kuimba hichi kitu kama miaka 2 iliyopita. Leo umeona kimetokea, leo umeona kimefanywa kazi, leo umeona kimefanywa hivi. Tunaziimbia, piga kelele sana, barabara zetu zitengenezwe, zifanyiwe tena. Wakati mwingine Roma anakuwa anaenda paka anataja majina, nani anahusika kufanya hilo zoezi na ni barabara wapi hadi wapi. Kesho kesho kutwa ikifanyiwa kazi, hata wananchi wenyewe wanakuwa wana recall, ah, Roma aliwahi kusema hichi kitu bwana, sasa hivi kimefanywa hivi na hivi na hivi. Kwangu mimi naona faraja na naona kabisa muziki wangu umeplay part fulani kwenye jamii.
Kitu kingine chochote baada ya ukimya wako tutarajie kitu gani?
Au kitu kikubwa ambacho nimeweza kufanya mwaka jana kuliko miaka yote toka naanza game yangu, na hii ni exclusive kwa sababu sijawahi kuisema popote pale. Mwaka jana nilikuwa nina nguvu na uwezo wa ajabu wa kurekodi nyimbo nyingi tofauti na miaka yote toka nianze game yangu. Kiukweli nilikuwa na nguvu sana kurekodi nyimbo nyingi, nilikuwa natumia akili kuandika nyimbo nyingi sana na kuweza kurekodi hasa katika studio tofauti tofauti. Kitu ambacho miaka ya nyuma ilikuwa sifanyi hivyo. Yani nilikuwa na rekodi nyimbo ambayo najua inaenda redioni. Nyingine labda nifanye some collaborations tu na wasanii wengine wachanga pamoja na wakubwa. Ila mwaka jana nilijaribu kufanya nyimbo nyingi, nimerekodi nyimbo nyingi sana ise. Nyingi ambazo unaweza kutoa hata album mbili zenye taste tofauti, zenye theme tofauti na katika studio na producer tofauti. Sometimes nafanya katika studio yangu hapa home studio Tongwe Records, lakini napenda kualika ma producer wengine. Dunga njoo, lakini njoo studio Tongo nifanyie kazi yangu. Kwa hiyo kikubwa ndio nilichokifanya hivyo. Kwa hiyo sasa hivi kinachofanyika ni ratiba tu kwamba nianze kurelease ngoma gani 2016, ipi tunaishoot video, ipi tunaianza kuitoa na tunaitoa katika mtindo gani. Baada ya Viva tumetoa project ya Roma na Baghdadi inaitwa Una Akili Wewe, na ni ngoma ambayo inafanya vizuri sasa hivi. Ukitaka link yote Roma sana sana utapata katika last release ya Una Akili Wewe ya Roma and Baghdadi. 2016 hapa ndio imeanza, so each and any time kuanzia sasa hivi itapatikana ngoma mpya ya Roma. Inaitwaje, imefanyika wapi, pale itakapokuwa tayari na kusema hii ndio inaenda, basi itafanya. Lakini karibia ngoma zote nadhani ziko tayari na ni kuchagua tu kwamba hii ndio iende kwa watu. Yo, ukipewa uzuri bila akili ni sifuri, zitakazoumia ni sehemu za siri. So demu usiseme una haswa kati na haswa ni pusi, utakuja pata virusi. Oye bwana, unatazama HZB TV, harakati za Bongo. Roma,